Hassan Ali, mwenyekiti baraza la vijana wilaya Magharibi B, pia ni mwananchi wa maeneo haya. Leo tuko na kitendo kimoja kikubwa ambacho sisi kama vijana na wananchi kwa pamoja tumekiandaa. Ni kitendo cha kutembea. Tuna matembezi ambayo yatachukua kama kilomita 2 hivi kutoka hapa tulipo Garden, tutaelekea ZRB na kumalizia ofisi ya Mufti. Lengo la matembezi hayo ambayo tutayafanya siku ya leo na vijana takriban 200, tuna lengo kubwa la kukataa na kutoa ushauri kwa serikali na wananchi kwa pamoja. Kwanza, tuna lengo kubwa la kupiga vita na kukataa masuala ya ushoga ndani ya Zanzibar. Hii imetokana na baadhi ya viongozi ambao wameanza kutumia majukwaa yao ya kisiasa vibaya. Wameanza hata kuhubiri masuala ya ushoga ndani ya Zanzibar, ndani ya Tanzania. Sisi kama vijana na wananchi kwa pamoja tumeamua kutembea na kuwa na mabango ambayo yanakataa masuala ya ushoga hadharani, ili serikali itambue kwamba sisi Wazanzibari bado hatujafikia katika hayo mambo ambayo wao wanayataka. Bado hatujataka kuwa mashoga.
Hatutaki ushoga, hatutaki ushoga.
Kwa mimi nitoe wito tu kwa jamii nzima na wananchi wote wa Zanzibar ambao wanamuogopa Mungu, wana hofu ya Mungu kama mimi ninavyomwogopa kwenye jambo hili, basi wasiipigie kura kwanza vyama ambavyo vinaashiria kuwa na mambo haya ya mapenzi ya jinsia moja katika sera zao. Tumeona vyama vipo baadhi vinasapotiwa au vinaungwa mkono na jumuiya za kimataifa kwa sababu ya uhuni tu kama huu. Lakini sisi wapenzi wa amani, wapenzi wa maendeleo na utamaduni wetu huu wa Zanzibari na Tanzania, hatupendi uweze kumong'onyoka. Sasa hivi ukiangalia takwimu nyingi zinaonyesha ongezeko la mapenzi au wapenzi wa jinsia moja linaongezeka sana. Mimi nashangaa nchi yetu ina mashehe wengi sana. Wanatakiwa watetee mambo haya, wapige vita, waseme hasa vyama ambavyo vinashabihisha mapenzi ya jinsia moja au vinakubaliana vipigwe marufuku, au watu wao hawa waombewe dua basi waangamizwe na Mungu. Mimi mmoja niko tayari kuwaombea dua hawa.
Hatutaki ushoga, hatutaki ushoga, hatutaki ushoga. Zanzibar yetu hatutaki ushoga. Zanzibar yetu hatutaki ushoga. Zanzibar yetu hatutaki ushoga. Zanzibar yetu hatutaki ushoga.
Amma baad, vijana tunakushukuruni sana kwa juhudi yenu Na kwa uono wenu wa mbali wa kuweza kuwa mna huruma na nchi yetu hii, na nchi yote inaendelea kwa kuwepo vijana shujaa wenye nyoyo safi kama nyinyi, na kupeni Mwenyezi Mungu mafanikio ya duniani na akhera. Mmekuja na jambo kubwa, jambo zito la kukataa ushoga na ukahaba na unyanyasaji na ubaguzi, jambo ambalo Zanzibar toki hapo si wazee wenu tunalikataa. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vizazi vyetu vimerithi mwenendo wetu, vizazi vyetu vimerithi mwenendo wetu ambao kuwa nyinyi mmekuja nao hapa. Ni jambo la kheri mlokuja nalo hapa ambalo kuwa litafanya tokea hapo zamani Uzanzibari, silka ya Zanzibar na utamaduni wa Zanzibar na mwenendo mzuri wa Zanzibar unakataa ushoga tokea zamani, jambo ambalo kuwa ushoga halikubaliki katika dini ya Kiislamu wala Kristo wala dini yoyote haikubaliani na ushoga kwa namna moja. Maana ushoga namna moja ni siasa na mipango ya watu wa nje, sio kwetu. Nchi za Ulaya ndio ambazo kwa zina mwendo huu. Kwa hivyo hili tunalipinga, tunalipiga vita, na sisi inshallah kushirikiana nyinyi, naamini halitaingia nchini, litaishia huko huko. Sisi tuko pamoja na nyinyi na tutakusaidieni kwa kile ambacho kuwa mnataka msaada kwetu. Nasema sisi tunapingana na tuko pamoja na nyinyi na tunapingana na ushoga na unyanyasaji na ubakaji na ubaguzi na kuchukiana. Na sisi kwa pamoja sisi tuendelea mwendo huu ambao utaleta amani na mshikamano na uelewano na upendano katika nchi yetu, kwamba kila mwenye haki ya sisi kwetu mume ndio anaoa mwanamke na mwanamke anaolewa na mume, sio mume kuoa mwanamume mwenzake au mwanamke kuolewa na mwanamke mwenzake. Hili ni jambo kwetu sisi halifai na haifai katika dini yote.
Kwa niaba ya vijana wote wa Zanzibar ambao wanapenda maendeleo, wanapenda amani, wanapenda umoja, wanapenda maelewano, wanaupenda utamaduni wetu na mila na desturi na silka za Kizanzibari na Kitanzania, hatuna budi kushukuru sana vijana wote kwanza wanatuunga mkono katika kupingana na vitendo vya kishoga na vitendo vingine vya ubaguzi katika taifa letu. Lakini chengine tunaishukuru sana serikali na ofisi yako Mheshimiwa Mufti kwa kutuunga mkono, kwa sababu tulikuwa tunadhani sisi kama vijana wa taifa hili tunadhani kuna watu hawatuungi mkono, lakini tunashukuru sana kwamba Mheshimiwa Mufti hapa unatuunga mkono vizuri, na kwa sababu hata dini zetu ya Kiislamu, hata dini ya Kikristo na dini nyingine zote zinakataa vitendo vya ushoga, vinakataa vitendo vya kibaguzi wa kikabila, wa rangi, jinsia, ikiwemo pia dini. Kwa hiyo na sisi kama vijana wa Zanzibar tutaendelea kupingana na mtu yoyote, ikiwa kiongozi au ikiwa mtu tu wa kawaida ambaye anakuja na mambo ambayo hayakubaliki, kwa sababu vijana ndio tunaathirika sana. Tunaathirika kwa namna nyingi sana. Sisi wazee wetu hawakuwa katika mazingira haya. Leo kwa sababu ya kufata tamaduni mbalimbali, ikiwa za kimagharibi au maeneo yote ambayo duniani, basi ndio tumefikia katika hatua hii. Kwa hiyo leo sisi tumeungana kwa pamoja kama vijana kuonyesha hisia zetu hivi sasa na wakati wote, sio kipindi hichi tu, wakati wote tunakataa matendo ambayo anakuja nayo mtu yoyote wa namna yoyote katika mazingira kama haya. Kwa hiyo tunaishukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa misimamo yao. Mheshimiwa Rais Magufuli ameonyesha msimamo wake hadharani wazi wazi. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein anaupenda utamaduni wetu wa Zanzibar, anapiga kelele kila siku. Tunaomba wananchi wote wa Zanzibar na wa Tanzania watuunge mkono, wakatae ushoga na viongozi ambao wanatetea sera za kishoga. Asanteni sana vijana, Mungu awabariki, Mungu atubariki sana kwa sote. Asanteni sana.
Tukiwa katika maeneo ya Ofisi ya Mufti wa Zanzibar, ikiwa ndio kilele cha matembezi yetu ambayo tulianza mapema saa 4. Tupo hapa tukiwa tumepokewa na Mufti Mkuu wa Zanzibar akitoa maelezo yake ya kinifu ya kutoka moyoni kwamba ametuunga mkono sisi vijana kutokana na mambo matano ambayo tumeyapinga. La kwanza ni swala la ushoga. Yeye Mufti wa Zanzibar ametoa kauli ya serikali kwamba serikali inapinga ushoga na hautakiwi ndani ya Zanzibar. Kama mnavyoona, tuna vijana wengi ambao wametoka katika mitaa yao nao wameamua kuja kujiunga na sisi na tumemaliza salama. Tunawashukuru na tunaomba sana wananchi wote na wao waendelee kupinga masuala ya ushoga, kwani ushoga hautakiwi ndani ya Zanzibar. Kikubwa ambacho tunaendelea kuwasisitiza vijana wenzetu kwamba tuendelee kutunza amani ya Zanzibar, amani ya Tanzania, kwa sababu bila ya amani nchi yetu itayumba. Tuna elimu nyingi ambazo zimetolewa kwenye mabango yetu. Kama tunavyojua, watoto wa baadhi ya wakubwa ambao wao wanaendelea kushajihisha fujo ndani ya Zanzibar wamewapeleka nchi za nje. Sasa sisi watoto wa walaghai, wakulima na wafanyakazi wa Zanzibar ndio ambao tunashajihishwa na wao wanasiasa kuweza kufanya mafujo, kulala barabarani na kwenda kupiga kura tarehe 27. Kauli yetu kama vijana, hatutakwenda tarehe 27 kupiga kura, lakini pia tutaendelea kulinda amani ya taifa letu. Kama wao wanatamani sisi tuende huko, wawaite watoto wao ambao wamewapeleka nje kwa ajili ya kukaa na amani, sisi wakatutaka tuvuruge amani, wawaite ili tuingie sote kwa pamoja barabarani.